Niko kwenye maombi ya muda mrefu. Okay, na unabii huu ninautoa tarehe 23, si ndio?
Amen.
Mwezi wa 3 2025.
Hivi ndivyo ilivyoandikwa katika Amosi 3 mstari wa 7. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii wake siri yake. Mungu alimfunulia mtumishi wake Apostle Florian GR siku ya tarehe 23 mwezi wa 3 2025 juu ya ajali ya moto katika jengo la Kariakoo ambapo hii leo imetokea kama alivyotoa unabii huo.
Niko kwenye maombi na Mungu anajaribu kunisemesha kwa habari ya mambo yatakayokuja. Then nataka tuombee baadhi ya vitu. Cha kwanza, nilikuwa niko kwenye maombi na ghafla nikaona kwenye maono Mungu anaandika Kariakoo, Kariakoo. Katika kuniambia Kariakoo, nikiwa najaribu kutazama ninaona watu wamevaa makofia. I don't know, nikawa naangalia lakini naona wanavuta mpira. Ni mpira mkubwa wa maji. Na ni vijana wengi sana wanavuta mpira kupeleka kwenye jengo. Na Mungu akaniambia tazama, nikaona jengo linaungua. Na kumbe wale watu ambao nilikuwa nawaona wanakimbizana na mpira wa maji ni watu ambao wanaenda kuzima moto.
Na pia katika unabii huu alisisitiza juu ya kuombea kuhusiana na vifo vitakavyotokea, na Mungu amejibu. Ajali imetokea, lakini vifo havijatokea. Litukuzwe jina la Mungu wetu wa mbinguni na Mungu wa baba yetu Apostle Florian GR.
Na nikaona watu 13 wakifa pale, okay? Na nikaona watu 24 wakiwa majeruhi, wakiwa taharuki, watu wanajaribu kuzima moto. Kwa tunaenda kuomba isitokee, na hata ikitokea maisha ya watu wengi, watu 13 ni wengi, Mungu azirehemu. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninaiombea.
Ninaiombea Kariakoo.
Kariakoo. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mauti.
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 Hazitatokea.
Hazitatokea.